Karibu Madrasatulfurqani, kisiwa cha elimu.
Wa idh najainakum, kumbukeni tulipokuokoeni. Kipindi kirefu walikuwa wako kwenye shida na idhilali, maisha magumu yaliyokuwa na kila namna ya madhara yanawakuta. Mwenyezi Mungu akasema sasa ninataka niwaokoe, niwakomboe. Sasa hii kukombolewa kwenye hiyo idhilali ni neema. Kama hakutaka Mwenyezi Mungu kuwaneemesha, angewaacha hivyo hivyo tu wakaendelea kuwa watumwa na wenye kupata mazingira ya maisha magumu, angewaacha hivyo hivyo, lakini alitaka awaneemeshe. Wote ni waja wake, kaumba mwenyewe Mwenyezi Mungu. Wale wenyewe wanajisifia uzalendo, ni wenyeji katika nchi yao ya Misri, tena ni wengi. Sasa kusingekuwa na haja ya kuwanyang'anya wengi ambao ndo chao wanavyoona, wakapewa wachache wanaoonekana ni wakuja wageni. Lakini Mwenyezi Mungu yeye ni mwadilifu, akataka apitishe utaratibu wake yeye, na haheshimu Mwenyezi Mungu taratibu za watu zinazopingana na mfumo wake aliopeleka. Wa idh najainakum, kumbukeni tulipokuokoeni. Neema moja moja zinahesabiwa walizopewa, kwamba walikuwa katika mazingira magumu, Mungu akawaokoa. Sasa yule aliyewaokoa pia leo hawamuheshimu, anatuma mtume wake hawamtambui, wanaelekezwa kwenye jambo la haki, wao ndo wa mbele mbele kulikataa. Hii ndo uungwana, ndo ihsani. Kwa hiyo waidh, kumbukeni nyinyi. Aya zinashuka kwa Muhammad ambaye Mayahudi wakati huo wanamkataa. Mwenyezi Mungu anawakumbusha matukio ya kweli ambayo wao wanayaelewa na wanayafahamu fika. Wa idh najainakum, kumbukeni tulipokuokoeni nyinyi wana wa Israeli, min ali Firauna, kutokana na watu wa Firauni. Yasumunakum sua aladhabi, walikuwa wakikuonjesheni adhabu mbaya mbaya. Yudhabihuna abnaakum, walikuchinjieni watoto wenu wa kiume. Wayastahyuna nisaakum, na wakawaacha hai watoto wenu wa kike. Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhimun, na nyinyi kufikwa na haya ilikuwa ni mtihani mmoja mkubwa kutoka kwa Mola wenu. Alikuwa anakutizameni jeuri yenu mwisho wake itakuwa wapi. Kakuwekeni makazi mazuri ya heshima kwa muda mrefu, mkafanya jeuri, mkadhulumu haki yake, mkaibadilisha dini yake. Msile riba, wakaimarisha sana uchumi wa riba. Msidhulumu, wakawadhulumu sana watu. Kuweni waungwana, wakawa jeuri sana kwa watu, tena wenyeji walio wengi, wakawafanyia inda na maudhi mengi sana mpaka wakachukia. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anawakumbusha jinsi alivyowaokoa baada ya kuteswa kwa muda mrefu. Wa fima dhukira min aladhabi almuhini, wa fi dhalikum, yani wanaambiwa Mayahudi, wa fi dhalikum wa fima dhukira min aladhabi almuhini, katika yote haya yaliyotajwa yaliyokuhusuni nyinyi katika adhabu ya kudhalilisha, min adhabihi walistihyai, katika masala ya kuwachwa wengine hai na wengine wakachinjwa, yote haya mihnatun wa ikhtibarun adhimun, kwenu nyinyi kama Mayahudi ilikuwa ni mtihani na jaribio kubwa mno. Watu hupewa mitihani kwa mujibu wa viwango vya ufahamu wa masomo yao. Wa darasa la sita wanapewa mtihani kwa saizi ya masomo yao ya darasa la sita, na waliokuwa form 6 watapewa mitihani ya kiasi cha masomo yao ya form 6. Mtoto wa form 1 huwezi kumpa mtihani wa chuo kikuu kama ambavyo mtahiniwa wa chuo kikuu humpe mtihani wa darasa la kwanza. Kwa hiyo kiwango cha mtihani anachopewa mtu kinalingana na kiwango cha imani yake au ukafiri wake. Balaa likiwa kubwa kwa sababu Allah alitaka akuadhibu, basi ina maana na wewe maudhi yako yalikuwa makubwa. Au mtihani mwingineo kwa mcha Mungu ukawa mkubwa sana, inategemeana na kiwango cha imani yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, yubtala nasu biqadri imanihim, watu wote duniani ni binadamu tu kimaumbile sawa sawa, lakini kiimani wako tofauti.
Kwa hiyo watu wanapopewa mitihani, mtahini, yani mwenye kufanya hiyo mitihani, anayempa mtihani humpa mtihani kwa kiasi au kwa kiwango cha imani yake katika wema, na kwa wabaya basi nao wakipewa mitihani kwa ubaya wao pia inakuja kwa kiwango cha ukhabithi walionao. Wanaweza kuwa makafiri wawili, lakini huyu mmoja tena inda kwake imezidi, huyu mmoja kidogo afadhali afadhali ana unafuu, basi huyu mitihani yake mwenye unafuu inakuwa ya nafuu, na huyu aliyekuwa tena kabobea naye anapewa mitihani iliyochuchuka kidogo ya saizi yake. Sasa muone kwamba hawa watu jinsi walivyofikwa na yale yaliyowafika, na Mungu yupo na anajua historia yao, kwake walikuwa ni watu wema aliyowatukuza sana. Kiwango kikubwa cha mitihani aliyowapa ni kwa sababu cha ukubwa wa ile hali ya kuasi kwao. Kwa hiyo yaliyokufikeni, Mwenyezi Mungu anawaambia wa fi dhalikum, yaliyokufikeni yote hayo, fima dhukira min almihani min aladhabi almuhini, yaliyotajwa kwenu nyinyi katika adhabu za kunyongesha, min adhabihi walistihyai, kuanzia kuchinjiwa watoto na wengine wakaachwa hai. Yote haya yamekufikeni, Mwenyezi Mungu kaona, kayaandaa, kayaachia yaendelee kwenu kwa muda mrefu. Ana sababu zake za msingi kwa nini akafanya hivyo. Yalikuwa kwenu nyinyi mihnatun wa ikhtibarun, ni mtihani na ni jaribio. Na anayepewa mtihani si anaangaliwa kiwango chake cha ufahamu, atapasi au atafaulu namna gani? Kama ni masomo ya darasani, unasoma mwaka mzima, walimu, kila mwalimu kajitahidi kipindi chake kuparticipate, kaja kusomesha vizuri, lakini wanafunzi ambao wamesomeshwa masomo yanayofanana mwaka mzima, walimu hawakutia komba, wamekuja kila kipindi na wakafanya jitihada ya ziada kutoa kazi za nyumbani na kusahihisha na kuhimiza watoto wanafunzi wasome. Lakini masomo hayo hayo ya mwaka mzima, siku ya mtihani yanawapa watu matokeo tofauti. Mtihani ule ule ambao possible marks ni 100 asilimia, mwingine atapata 90, mwingine 80, mwingine 70, mwingine 60, mwingine 50, mwingine 0. Ndo mtihani. Kwa hiyo Allah kaweka mitihani kwa waja wake awaangalie au aweze kuwaweka katika level zao, viwango wanavyostahili. Kwa hiyo kawafikishia Mayahudi mitihani kama hii, anasema yote hayo yaliokufikeni mihnatun, yalikuwa ni mitihani, wakhtibarun, na ni majaribio, kupimwa kwenu viwango vyenu vya ufahamu, akili zenu na utii wenu. Tena sio mitihani midogo tu au majaribio madogo madogo. Mwenyewe mwenye kutoa mitihani anasema adhimun, ni mitihani mikubwa, kwa sababu na watahiniwa nao kidogo, alhamdulillah, mashallah, wamechuchuka, si watoto wadogo katika hiyo mitihani walopewa. Mihnatun wa ikhtibarun adhimun lakum, ni mitihani na majaribio makubwa kwenu. Min jihatihi taala, na mitihani hii inatoka upande wake yeye Mwenyezi Mungu mtukufu. Min jihatihi taala, inatokana na upande wake Mwenyezi Mungu mtukufu. Litaslitihim alaikum, amefanya mitihani Mwenyezi Mungu ya kuwasalitisha hawawa maadui zenu juu yenu, na akaruhusu Mwenyezi Mungu yafike ya kufikeni hayo yalokufikeni. Kawasalitisha hawa juu yenu, liyatamayiza, ili Mwenyezi Mungu kwa mitihani hii apambanue kwenu nyie. Hawa wameambiwa hebu wapeni kidogo adhabu. Mwenyezi Mungu anataka apambanue kwenu nyinyi mnaopewa mtihani. Kinapambanuliwa kitu gani? Albarru min alfajir, watambulike mwema ni nani hapa na muovu ni nani. Mitihani mikubwa na migumu, lakini Mwenyezi Mungu ana vitu anaangalia. Kwa sisi watu wa Muhammad, Mwenyezi Mungu anasema ma kana Allahu, hawi Mwenyezi Mungu liyadhara almu'minina fima antum alayhi, kuwa akae tu awaangalie waumini kwenye mambo mlionayo. Sote tunajisifia waumini, wewe waumini, Waislamu, Waislamu, Unguja kisiwa cha amani, Waislamu 95%. Tunafikiri Mungu anasikia hayo maneno tu, akishasikia basi keshapoa wale Waislamu, wale Waislamu. Yeye hatuachi hivyo, anasema hatosheki na maneno tunayosema, Wala havutiwi na matendo ya kujionyesha tunayotenda hapa na pale. Tarawe tumeswali sana, sijui tunatoa misaada au sadaka au la, hiyo bado haitoshi. Kuna vitu vya ziada vinavyotumika kufanya monitoring ya huyo aliyeswali, swala yake iko katika kiwango gani. Kwa hiyo tunaswali wengi, wengine wanapata zile 100 na wengine huenda wakapata 0, zikawa hazikukubaliwa swala zao. Tunatoa wengi, lakini wengine wakapata 100 na wengine wakapata nil, hamna kitu kwenye alichotoa, haikukubaliwa sadaka yake. Tunasoma wengi na tukapata elimu, lakini wengine wakanufaika kwa elimu zao, wengine wakapata hasara kwa elimu zao, wakabakia katika wale aliyowasifia Mwenyezi Mungu kwa kusema wa adallahu Allahu ala ilmi, Mwenyezi Mungu kamuweka kwenye upotofu pamoja na elimu alionayo. Kwa hiyo sio kwamba wewe ujisifie tu au ujionyeshe tu kwa mambo yanayoonekanwa, halafu uhesabu na Mwenyezi Mungu, madam keshaniona au keshansikia nilivyosema, atajua hichi nilichosema ndo atakachochukua, au hichi atakachoona ndo atakachochukua. Viko vingine vinavyotumika kama ni factors za kuzidiskasi hizi amali, hii ndiyo au sio, kama ndiyo iko katika kiwango gani, inarithisha, haijambo au pua. Kwa hiyo Allah pia anasema kwa sisi, ma kana Allahu, hakuwa Mwenyezi Mungu, liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi, kuwa ni mwenye kuwaacha waumini kwenye hayo mlionayo mnayojisifia, ila atatia mitihani ndani yenu, hata yamiza alkhabitha min at-tayyib, mpaka awapambanue wajuane wenyewe kwa wenyewe watu, aliyemkweli hasa muumini ni nani na aliyekuwa anababaisha si mkweli ni nani. Anapambanua Mwenyezi Mungu alkhabitha min at-tayyib, yule khabithi atafautiane na yule ambaye ni mzuri. Kwa hiyo na hawa nao sio kwamba wote wamepotoka, lakini mitihani aliyowapelekea Mwenyezi Mungu anatafuta kudhihirisha, yeye mwenyewe anajua, lakini anatafuta njia ya kuwadhihirishia viumbe wenyewe kwa wenyewe ni nani aliyekuwa na msimamo wa kweli kwenye dini yake na anathibiti kwenye taa ya Mwenyezi Mungu kwenye mazingira yoyote, hatetereki wala hafadhaiki, anataka amthibitishe. Mwenyezi Mungu akishamthibitisha huyu ndiye yeye anajua, lakini na wale watu wema watajua fulani alhamdulillah ni mtu mwema. Huenda ukachukua tu posti ukamweka mtu ambaye hastahiki akakuharibia. Maana hata wakati mtume yuhai, Mwenyezi Mungu visa vingi sana katika Qur'ani katuwekea vya kutupa taaluma ya kwamba wengine wanakuwa si waumini, ni wanafiki. Unamuona kwa uso mzuri, lakini moyo wake kama jiwe alivyo mbaya. Kwa hiyo haya ndo Mwenyezi Mungu anayotaka ayathibitishe kwenye mitihani. Akitoa mitihani huwa anataka afanye upembuzi yakinifu, kama wanavyosema Waswahili wa kisasa. Liyamiza alkhabitha min at-tayyib, apambanue mtu khabithi kutokana na mzuri, au albarru min alfajir, apambanue mtu mwema kutokana na mtu mwovu. Kwa hiyo katika wao wamepewa mitihani, wengine wakajua haya yote ni maudhi yetu tuliyomuudhi Mwenyezi Mungu, anatupa zile adhabu ndogo ndogo. Mwenyezi Mungu anasema wala nudhiqannahum min al'adhabi al-adna duna al'adhabi al-akbari la'allahum yarji'un, tutawaonjesha tu duniani wakikosea adhabu ndogo ndogo. Ndio hiyo mitihani kwa hapa duniani inakuwa ni mtihani, kwa sababu wengi walipatwa na matatizo, lakini Mwenyezi Mungu kwa matatizo yale ikawa ndo sababu ya kheri yao ya kuingia kwenye uongofu. Kwa hiyo si adhabu, in fact ni mtihani. Lakini kama unamalizia duniani na wewe si mtu mwenye imani, hapo ndo unapokuwa umepewa muhuri wewe ni kafiri. Lakini matatizo ya unafiki au ukafiri wakati uko hai duniani yanaweza yakarekebishwa wakati wowote. Bado wewe ni mtahiniwa, muda wako ukiwa bado upo, unayo nafasi ya kufanya vizuri na ukafaulu mtihani. Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azimun, yani wa fima dhukira, katika hayo yaliyotajwa, min aladhabi almuhini, miongoni mwa hiyo adhabu mbaya ya kunyongesha, min adhabhi, katika kuchinjwa, walistihyai, na kuachwa hai wengine, Mihnatun wa ikhtibarun adhimun lakum, ilikuwa ni mtihani na jaribio kubwa kwenu nyinyi. Min jihatihi taala, lililotokea kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Litaslitihim alaikum, kwa kukusalitishieni hawa maadui zenu juu yenu. Liyatamayazu, ili Mwenyezi Mungu kwa jaribio hili aweze kupambanua albarru min alfajir, aliyekuwa ni mwema kweli mwenye akili na kumfahamu Mola wake atafautiane na mtu muovu anayependa kufanya makosa ya kumuudhi Mola wake. Na jengine katika neema, aya inayofuata Mwenyezi Mungu akawakumbusha, wa idh faraqna bikumul bahra. Neema nyingine kumbukeni, tumesema huku Mwenyezi Mungu anazigawagawa, anazizungumza mufassala, moja baada ya nyingine, fi tafsili. Wa idh faraqna bikumul bahra, neema nyingine kumbukeni pale tulipokugawieni bahari, tulipoitenganisha bahari, tumeitenganisha bahari kwa ajili yenu. Faraqna bikumul bahra, tumeigawa bahari kwa ajili yenu, tumekugawieni bahari. Yani maana yake, wadhkuru aidan, kumbukeni pia, idh falaqna lakumul bahra, pale tulipoipasua bahari kwa ajili yenu, hata dhaharat lakumul ardu liyabisatu, mpaka ikatokeza kwenu ardhi kavu kavu ndani ya bahari. Kama uambiwe utoke hapa Unguja uende Dar es Salaam kwa kupitia baharini kwa mguu, ndo mfano wenyewe. Najua hapa hichi ni kisiwa, lazima upande boti au uruke kwa ndege, lakini wakati huo ndege hakuna, ni vyombo tu vya baharini. Na hawa ni watu malofa, watumwa, hawamiliki wao, hukodi meli moja kubwa au boti mbili tatu ziwavue kutoka Misri mpaka upande wa pili. Mwenyezi Mungu akawaandalia njia ya maajabu kabisa, na kila mtu anaona. Wakaambiwa basi piteni baharini. Baharini sasa, baharini tutapita na chombo gani? Nendeni tu. Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake akawatengenezea njia kavu. Kugawiwa kwa bahari maana yake maji yalitenganishwa, yakakaa upande huu na upande huu, katikati wakapata njia kavu ya kupita kwa mguu. Maji hayakuwekewa ukuta wala kioo, yametenganishwa tu yakae huku na huku, wao watu wapate njia wapite kwa mguu. Tena wanapita na mifugo yao, mwenye vibuzibuzi, batabata wake mwenyewe, kuku, haya shishi shishi, anachunga taratibu. Na wakati huku wanaowakimbia ni watu wenye dola kubwa, wana zana za kila namna kwa teknolojia ya wakati huo, wana farasi waliofundishwa wanakimbia ajabu na vitu vingine vingi vya kutumia kama dola. Hawa wametengenezewa njia wapite kwa mguu, wanaowafukuza wana vipando vya kila namna. Hili pia hamuoni ni neema? Ndo wanakumbushwa, kumbukeni na hilo pia. Wa idh faraqna bikumul bahra, tulipokutenganishieni bahari, yani wadhkuru aidan, msiwe jeuri leo tu mkafanya mtakavyo. Hebu kumbukeni kwanza ya nyuma. Mkikumbuka fadhila, basi mnaweza mkalipa ihsani. Kama mtakumbuka fadhila, mnaweza mkalipa ihsani. Kumbukeni vile vile idh falaqna lakumul bahra, tulipokutenganishieni bahari, hata dhaharat lakumul ardu liyabisa, mpaka ikakudhihirikieni ardhi kavu. Famashaitum alaiha, nyinyi mkawa mnatembea kwa mguu. Almashu ni kutembea kwa mguu, walking. Mashaitum alaiha, nyinyi wenyewe mkatembea juu ya ardhi hiyo kavu ndani ya bahari. Kumbuka, usisahau Qur'ani inateremka wakati wa Muhammad. Majirani zake pale Madina ndo hao Mayahudi waliokuwa wakorofi. Wanaambiwa Mayahudi hawa, tulikutengenezeeni njia nyinyi ya baharini kavu, mkapita kwa mguu. Lakini sio hawa wakati wa Muhammad kuwa wao walipita hiyo njia, wao watakuwa wanaikuta kwenye kitabu chao, imo habari hiyo imezungumzwa, wanaelewa kusalimika kwa wazazi wao hao ambao wamewazaa wao, wakati wengine wengi wazazi wao wameuawa. Ilikuwa ni neema kwamba na wao waendelee kuwepo mpaka leo. Kwa hiyo wakumbuke na hilo pia ni neema moja katika neema walizopewa, kusalimishwa lile taifa lao, kabila lao liendelee kubaki. Mungu kawanusuru, basi mpaka leo hata shukurani hawana. Faanjainakum, Kwa kutumia njia hiyo mliopita kwa miguu ndo tukakuokoeni nyie. Faanjainakum, kwa kutumia njia hiyo tuliyoiandaa baharini, nyinyi mpite kwa mguu, tukakuokoeni nyie. Wa aghraqna ala firauna, na kwa njia hiyo hiyo tukaitumia kuwaangamiza watu wa Firauni. Nyie mmepita kwa miguu mkavuka salama, wale wenye vipando vya mafarasi na mambo mengineyo wao wakazama hapo hapo. Hili pia hamlikumbuki? Kama kweli kusoma hamkusoma, hata picha hamwezi kufananisha jamani, kwamba picha hii ya mbuzi dume, picha hii ya mbuzi jike, kama lile maandishi pale chini ya picha hamsomi, picha pia hamwezi kufananisha. Kwa hiyo kumbukeni jinsi nilivyokufadhilini. Leo imekuwa kosa kukuleteni ujumbe wangu, munamkataa mjumbe wangu. Wa idh faraqna bikumul bahra, kumbukeni tulipokutenganishieni bahari, maji ya bahari yakakaa huku na huku. Wa aghraqna ala firauna, na pahala hapo hapo tukawaangamizilia mbali watu wa Firauni. Yani najainakum minal gharaqi, nyinyi tumekusalimisheni tukakuokoeni, hamkuzama. Maji tuliyazuia vile vile mpaka mmepita, hayakukudhuruni, tukakuokoeni mkavuka salama. Anjainakum minal gharaqi au najainakum minal gharaqi, tumekuokoeni kutokana na kuzama maji kwenye njia ya maajabu ambayo haijapata kutokea. Maji hayana tabia ya kukaa huko yakasimama kama ukuta bila ya kuanguka, lakini hayo yalikaa hivi kama hapa msikitini pakafanyika jia, watu wanapita kwa miguu, maji yako kule kama maji, na kama kuna samaki wanapita wanawaona kama wako juu ya maji, ilhali wako pembeni ya maji. Bahari sio ndogo, Red Sea kubwa mno, katikati yake kina kirefu. Wao wakapita mote kwa miguu na maji wanayaangalia hivi, hayakuwadhuru wao mpaka wakapita wote salama. Watu wa kawaida wanatembea kwa miguu, lakini wao wakasalimika na kuzama maji. Maji yakazuiliwa vile vile mpaka wakavuka, lakini maji yale yale yaliyozuiliwa yakatumiwa upande mwingine. Wa aghraqna firauna wa qaumahu, tukayarejesha yale maji yakawazamisha Firauni na watu wake. Wataalamu wanatuambia mtu wa mwisho katika Mayahudi ndo anamaliza kupita kwenye eneo la bahari, yani yule wa mwisho kutoka, maana wamefuatana msururu mrefu. Musa akafanya jitihada kubwa kuwakusanya watu wake, haya jamani, tuondoke kwa siri, lakini kwenye taifa la watu lina wapelelezi kila pahala, kila mtu kakabidhiwa nyumba yake, hamna siri. Watu askari wakapeleka taarifa, mzee, kuna tukio la ajabu huku, Musa anawatorosha wana wa Israeli, wazuieni, wazuieni, wakawafuata. Sasa watu wenye dola wana vipando, wanawafuata watu wanaotembea kwa mguu, we huoni hilo ajabu? Kwa hiyo wao wamevuka na wakapita kwenye njia hiyo, huku watu wakajiandaa, wakakusanya majeshi na watendaji mbalimbali, vikosi vyote. Huyu bwana anasifika kwa kuwa na majeshi mengi Firauni, ndio maana akaitwa Firaunu dhul autadi. Sistamu yake ya kiutawala ili abakie ilikuwa ina sijui inafanana vile. Ana majeshi ya wapiganaji wa kulinda mipaka na majeshi sijui kama yanaitwa ya usalama, wapelelezi tu mpaka ya mambo ya ndani. Aliwahi kusema Firauni, mtakapokuwa mko wawili basi mimi mmoja wenu, msisikie nyie mko wawili mnanong'ona, basi mie ninakujueni niko. Yani ni kama kauli ya Mwenyezi Mungu aliyosema, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Haipatikani kwenu mnong'ono wa watu watatu ila Allah anakuwa ni wanne wenu, na yeye yupo katika mnong'ono huo anasikia. Wala hayutopatikana mnong'ono wa watu watano, yani kutoka tatu kwenda juu, ila na yeye atakuwa wa sita anasikia. Wala hauji mnong'ono wa watu chini ya watatu au zaidi ya watano na kuendelea, ila Allah atakuwa yuko tu pamoja na wao. Kwa hiyo kuna vikao nyeti, vikao vya siri, kuna neki, kuna na nini, kuna tume tu za watu wanapanga, wakaweka siri zao. Allah anakuwa na yeye yupo, anajua.
Firauni naye kasema kama hayo, jinsi alivyokuwa kajiandaa vizuri na anawatisha watu wake, ambia msizembee mkawa mnasema sema maneno yenu ya ovyo mkafikiri sisikii. Mkiwa wawili na mie nipo nasikia. Kwa hiyo watu wote wakaogopa, wakisema siri Mungu wao atasikia. Yaani mtu anaandaa mazingira katika taratibu za utawala, akawakusanya mamilioni ya watu kama yeye, wamezaliwa kama yeye alivyozaliwa, akamudu kuwa control kama hivyo, wakawa kimya kabisa na watiifu. Kama hapo wewe zungumza, alafu mwenzako aje akutishe, akamwambia unamuona yule hapo akasimama nyuma nguzo, usalama yule, tena ana rekodi. Hupati usingizi shekhe, hasa huku bondeni tunakokwendea, hupati kabisa usingizi. Kwa hiyo Firauni alikuwa na vikosi vingi mno kuliko vyetu, vikosi vingi sana, vyote, kila kikosi kikapewa responsibility kuhakikisha Mayahudi wote wanarejeshwa nchini, waendelee kubaki, hali ya kuwa wanawatesa. Lakini Mwenyezi Mungu kawaandalia njia hiyo, na walipofika ufukweni, Musa anaambia twendeni tu, twendeni tu. Wamefika kwenye bahari, hata hawajaanza kuvuka, hiyo njia haijatengenezwa, huku tayari majeshi yameshafika, wao hawajaingia kwenye hiyo njia, haijatengenezwa. Wale watu wakamlalamikia Musa na wengineo imani zao dhaifu, wakaambia Musa, ushatuponza, ungetuacha kule kule, inna la mudrakun. Sasa hapa ndo tunapokamatwa na tunamalizwa kabisa, ungetuacha kule kule, angalau hivyo hivyo tunapigwa pigwa, lakini angalau tukapata kuishi. Sasa hapa unatupeleka huku, tunaishia wapi? Hatuna tena pa kukimbilia. Akamwambia innani ma'a rabbi sayahdini, msikate tamaa, mimi na Mungu wangu ndo atakayeniongoza. Kwa hiyo kapiga kwa fimbo yake bahari kwa amri ya Mwenyezi Mungu, njia ikafanyika. Akaambia haya, sasa piteni njia hii. Hawaamini hata wao macho yao, piteni hapo, nendeni upesi upesi. Wakapita kwenye hiyo njia, huku majeshi yanakuja yanakuja ya kila kikosi, na kila kikosi na responsibility yake, wahakikishe wale wanawarejesha. Mwenyezi Mungu akasema, akawaachia wapite, wapite, wakapita, wakapita, wao wameokoka. Sasa wao wameshika njia na huku vikosi viko, lakini wao watu wa vikosi wana nidhamu zao kidogo za kiutendaji. Wana hakika hawa hawafiki mbali, hawaendi kwa miguu, sisi tuna vyombo tukashindwa kuwapata. Kwa hiyo kila kamanda alikuwa anahitaji muda pale wa kupanga watendaji wake vizuri, nyie mtafanya nini na nyie mtafanya nini na nyie mtafanya nini. Wale wanazidi kusogea, nendeni nendeni, wanazidi kusogea mpaka na bosi mwenyewe huyo Firauni na wale timu yake ya karibu, wale wanaitwa wise men, waziri mkuu Hamana alikuwepo na wale watu wengine wakaja. Hapo ndo likafanywa shauri, wakapewa askari sasa amri, sasa nyinyi wafuateni, wazungukieni, muwarejeshe. Waaskari wakaingia na wao, lakini cha ajabu wao wenye vipando hawawafiki wanaoenda kwa miguu, lakini hawavunjiki moyo, wasema tutafika tu, muda unasogea, wale wapate kuenda. Wakaenda mpaka wakavuka. Mtu wa mwisho katika wana wa Israeli analimaliza lile eneo la maji, na Musa naye ndo wa mwisho. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, watrukil bahra rahwan, hiyo bahari nilikuamrisha mwanzo tu ipige, sasa hivi iache hivyo hivyo, niachie mwenyewe. Innahum jundun mughraqun, hapa kuna plani maalum, mwenyewe ndo na control sasa hivi. Hawa ni watu ninaotaka niwazamishe hapa. Kwa hiyo wenyewe mkishavuka ndenzenuni tu, msitizame tena huko. Watrukil bahra rahwa, ibahari iwache hivyo hivyo, usije ukapiga tena kwa kutaka kuharakisha izibe ili mjihakikishie mko salama. Hapa na wewe iache tu, hawa niachie mwenyewe. Sasa kule mpaka na bwana mkubwa mwenyewe naye kajipanga vizuri na watu wake, kaingia. Watu wa historia wanasema Hamana alikuwa ana akili zaidi kuliko Firauni. Alikuwa ni mtu mwenye IQ kubwa, waziri mkuu. Ndio unajua tena kupata cheo si kwamba wewe una akili kuliko wote, wala haina maana kwa wewe ndo msomi mwenye elimu kuliko wote. Wako wasomi wengi kuliko wewe na wengine wana akili kuliko wewe. Hiyo nafasi Mungu humweka tu anayemtaka mahala pengine. Hamana akamwambia Firauni, mzee wewe tangu kupata akili yako jambo kama hili umewahi kuliona? Akaambia sijapata kuona. Basi mimi ninakushauri kwa akili yangu, bora turudi, waachie hawa waende zao. Bosi kaja juu, ndio unajua amri za kijeshi. Ala, we mwoga sana eh? Itakuwaje wale wamepita, sisi tushindwe kupita? Piteni, wachukueni, warejesheni.
Ile njia ile ile waliopita wao na nyinyi tumieni hiyo hiyo, nendeni nao muwarejeshe. Na yeye mwenyewe akaingia humo, mtego ushapangwa na ile ni plani, na Mungu akipanga plani zake haziendi kwenye failure hata siku moja. Ikabidi lazima waingie. Amri ya mwisho imeshatoka, twendeni. Na wao mabosi wakubwa wote wakaingia ABC. Hapo hapakutumika vita wala Musa hakufanya mapinduzi ya silaha. Allah kafanya mabadiliko mwenyewe, wale wakavuka kwa wepesi kabisa. Tukio hili ni la ajabu la aina yake, halijapata kutokea. Neema hii wameneemeshwa wao wana wa Israeli, hata hili hawalikumbuki, ndo wanaambiwa wakumbuke. Wa idh najainakum min ali firauna, kumbukeni tulipokuokoeni kutokana na watu wa Firaun. Yasumunakum sua aladhabi, walikuonjesheni kwa muda mrefu adhabu mbaya. Yudhabihuna abnaakum, walikuchinjieni watoto wenu wa kiume. Wayastahyuna nisaakum, wakawaacha hai watoto wenu wa kike. Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhim, na nyinyi kukutwa na hayo ilikuwa ni jaribio au mtihani mkubwa kutoka kwa Mola wenu. Wa idh najainakum min ali firauna wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhim, ninyi kupatwa na hayo ilikuwa ni mtihani mkubwa kutoka kwa Mola wenu. Wa idh anjainakum, na kumbukeni tulipokuokoeni. Wa aghraqna ala firauna, tukamzamisha Firauni na watu wake. Wa idh faraqna bikumul bahra, kumbukeni tulipokutenganishieni bahari. Fa anjainakum, nyinyi tukakuokoeni. Wa aghraqna ala firauna, na tukawaangamiza watu wa Firauni. Wa antum tanzurun, hali ya kuwa nyinyi tukio hilo mnaangalia. Yani lilitendeka live, sio sinema, lilikuwa liko active, sio igizo. Yani.